Haleluya.
For this is the day in which the Lord has made.
Hii ni siku Bwana ameiumba,
Let us rejoice and be glad in it.
tushukuru, tumwabudu, tumuhimidi.
Praise the Lord. I am Elder Kazian E. Sims,
Na mimi ni Mama Felicia Boke Sims wa Jesus Reigns Restoration Ministry, ambapo Yesu ni Bwana siku zote, usiku na mchana.
and we have Jesus Reigns Restoration Ministry, where Jesus is Lord. Amen. Thank you, God. What a wonderful, what a wonderful God we serve.
Asante Yesu. Ni Mungu mwaminifu sana tunayemtumikia, ni Mungu mkuu sana tunayemtumikia, mkubwa sana,
What a mighty God we serve. God is great and greatly to be praised.
ni mkubwa sana, ni mkuu na ni muweza, na stahili sifa na utukufu.
Thank you, Lord. Hallelujah.
Haleluya,
Hallelujah. We're going to go right to our lesson.
haleluya.
Hallelujah.
Somo la leo tunaenda moja kwa moja.
And our lesson is, what fruit do you bear?
Somo linasema ni matunda gani unabeba?
What fruit do you bear?
Matunda gani unabeba au unazaa?
In our lesson, we're going to give you some examples of some natural fruit and some spiritual fruit, but pertaining to you after God has saved you and being saved and sanctified and filled with the Holy Ghost, what are you doing for the Lord?
Yaani hii somo linahusiana na nini tunafanya baada ya Bwana akisha kutuokoa. Tunamtendea nini baada ya yeye kutuokoa?
What are you doing to occupy your time as a saint, as a child of God?
Tunafanya nini kutumia muda wetu baada ya kuokolewa kama mtakatifu, kama mteule?
For in the scriptures, Jesus said, ye are my witnesses and ye shall testify of me.
Kwenye maandiko neno la Mungu linasema sisi ni wafuasi wake na tutamshuhudia yeye.
We have a great commission to go out in all the world and preach the gospel to every creature.
Tuna wito mkuu wa kwenda ulimwenguni kuwahubiri ulimwengu injili yake.
Amen.
Amen.
And you have a testimony as to what the Lord has done for you.
Na unao ushuhuda lazima kile Bwana alichokutendea.
The Bible talks against slothfulness, being lazy,
Biblia inaonya kuhusu kuwa mvivu,
being idle.
kutokufanya vitu vya kuleta maendeleo.
You know, when you're idle, you're sitting still. You're idle in the car, you're sitting still. You know, God wants you to keep moving. Amen.
Yaani kuwa idle maana yake unakaa tu, Mungu anataka tuwe tunashughulika.
Forward still is Jehovah's will.
Kusonga mbele ndio mapenzi ya Bwana.
We say, only what you do for Christ will last.
Huwa tunapenda kusema, kuna msemo huku kwa watakatifu wanasema ni kile tu tulichomfanyia Bwana ndio kitadumu milele.
It's a saying, but it's true in the Bible. Idle mind is the devil's workshop.
Na pia neno la Mungu linasema akili ambayo haina shughuli, haijishughulishi, ni kiwanda cha shetani kukitumia.
For time's sake, Google slothfulness, laziness in the Bible, King James, and the scriptures will come up that will prove what I'm saying is true.
Kukusaidia kwa muda wako, tafuta maana ya neno uvivu, uzembe.
Amen.
Amen.
And you can't prosper from being slothful, from being lazy. Amen.
Hata katika maisha huwezi kuwa na maendeleo yoyote ukiwa mvivu, yani mzembe.
That's why in the New Testament, the Word of God, the apostles, they tell us to occupy till He comes,
Ndicho maana kwenye Agano Jipya tunaambiwa to occupy, tutawale, tumiliki mpaka atakavyorudi.
to abide in your calling,
Tukukaa katika wito wako,
to make full proof of your ministry.
yani kutimiza wito ulioitiwa,
Do due diligence to make your calling and election sure, and in doing so you will never fall.
kuhakikisha kwamba unashughulikia wito wako ili usije ukaanguka ukaonekana wewe ni mtu wa Mungu ambaye hafai.
Amen. Acts 1:8, Jesus said, after that the Holy Ghost come upon you, you shall have power.
Matendo ya Mitume 1:8 inasema baada ya hapo Yesu alisema atawaletea Roho Mtakatifu, wataletea nguvu kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
But what are you doing with that power that God has given you?
Swali ni kwamba tunafanya nini na zile nguvu, mamlaka ambayo Bwana ametuletea?
What are you doing with that measure of grace, that measure of peace, amen, that God has given
Na yani ile imani, amani uliyoletewa, ni nini unafanya kazi nayo?
you? Amen.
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 Hey, once God saved you, He don't want you to sit on your hands.
Yesu akishatuokoa hataki tukalie mikono.
He's going to come to, he's going to, every idle word, everything that we say and everything that we do will be brought into the judgment.
Kila kitu tunachokisema kisichokuwa na tija wala faida tutakuja kuhukumiwa.
We have a saying, all night, all day, the angels watching over me, my Lord.
Tuna msemo, tuna wimbo tunapenda kuimba usiku na mchana, kuna malaika anayeniangalia, e Bwana.
And this is a question you ought to ask yourself. What fruit do you bear?
Hili swali unapaswa kujiuliza muda wote, ni matunda gani unayozaa?
What fruit am I bearing for the Lord?
Matunda gani unayotengeneza kwa ajili ya Bwana?
Natural defined definition of fruit.
Maana ya neno tunda.
A fruit is a mature, ripened ovary,
Yaani tunda ni lile yai lililoiva, lililokomaa
along with the contents of the ovary.
pamoja na vile vilivyomo ndani yake.
The ovary is the
Ovule.
ovule bearing reproductive structure in the plant flower.
Yaani hiyo ovary ni kile ambacho kinabeba uzalishaji wa tunda au wa ua fulani.
This is what Webster and the other definitions, the books give and reference dictionaries give in definition of a flower naturally.
Unaona maana ya neno ua kwa kiasilia ndio maana yake hii.
He talk about the ovary.
Anazungumzia mayai.
It pertains to women have ovaries.
Wanawake wana mayai ya uzazi.
But I'm going to give you a definition that where God, even from the beginning in creation, he, when it comes to the ovary, it just didn't pertain to the woman.
Unaona Bwana katika Mungu katika uumbaji kuhusiana na mayai haikuhusiana tu na mayai ya kina mama.
As I just said, it's a reproductive structure in the plant flower. Amen.
Kama nilivyosema ni sehemu ile inayozalisha katika mmea.
Amen. A fruit develops from the flower of the plant, while the other part of the plant are categorized as vegetables.
Tunaona tunda linatokana na ua la mmea, alafu sehemu zingine ndio zinakuwa ni kama mboga mboga.
The fruit contains seeds, while the vegetables can consist of roots, stems, and leaves.
Yaani tunda lenyewe linatokea linabeba mbegu, wakati majani yanakuwa yana mizizi, matawi na majani.
Hallelujah. Roots, stems, and leaves. So it shows a difference between the fruit and the vegetable.
Tunaona tofauti ya mboga mboga na matunda.
The fruit has seeds and the vegetables have roots, stems, and leaves.
Matunda yana mbegu na mengine yanakuwa majani na mimea na mizizi.
But it also is a definition of having a reproductive of, hallelujah, ovaries to bring about that seed.
Unakuta yani hii inahusiana sana na uzalishaji.
It's remarkable.
Ni kitu cha ajabu sana uumbaji.
Amen. And definition of ovary, a pair of female glands in which the eggs form and the female hormones, oestrogen and progesterone, are made.
Haleluya. Estrogen and progesterone. Yeah.
These hormones play an important role in female traits, hallelujah, such as breast development, body shape, and body hair.
Traits. Amen.
They're also involved in the menstrual cycle, fertility, and pregnancy. Amen.
Amen. Yaani kwenye kwa mwili wa mwanadamu wa mwanamke unakuta kuna homoni zile ambazo zinasababisha uzazi na unaweza kutimia na maungo ya mwanamke yanaweza kutimia.
Amen. And so God, in his divine wisdom and his divine plan, even going back to where he created the heavens and the earth, amen. And how this is why God commanded everything from the beginning of creation to be fruitful and multiply.
Ndicho maana Bwana Mungu katika uumbaji alitoa amri kwamba wazaane, viumbe vizaane na kuongezeka.
Amen. Let's go turn our Bibles to Genesis 1 and 27.
Twende kitabu cha Mwanzo 1:27.
I'd like for you to read that.
Tasoma katika jina la Bwana. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba.
Verse 27. So God created man in his own image. In the image of God created he him. Male and female created he them. Read 28, please.
28. Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi.
And God blessed them, and God said unto them, be fruitful. Hallelujah. Here's the word fruit, fruitful. Amen.
Amen.
And multiply, and replenish the earth, and subdue it, and have dominion over the fish of the sea, and over the fowl of the air, and over every living thing that move upon the earth.
Amen.
Amen. Read 29, please.
29. Mungu akasema, tazama, nimewapa kila mche utoao mbegu ulio juu ya uso wa nchi yote pia, na kila mti ambao matunda yake yana mbegu, vitakuwa ndivyo chakula chenu.
And God said, behold, I have given you every herb bearing seed. Amen. We talking about the ovaries of the fruit and how it bears seed and how it differentiate from, hallelujah, the fruit and the vegetables. Amen. With the stems and with the leaves. Amen. And with the roots.
Anazungumzia, tumezungumzia mbegu ya mmea mpaka inapokuwa mbegu, na sehemu ya mboga mboga, sehemu ya mizizi na sehemu tunayokula.
Amen. So he didn't just say it to Adam and Eve to replenish the earth, but he also spoke it to the animals and the beasts of the sea and so forth, everything in creation, though even the green things, and be fruitful and multiply.
Hakusema tu kwa Adamu na Hawa. Alitoa tamko hilo sio kwa wanadamu tu, bali kwa wanyama na mimea pia.
Amen. He spoke life to it.
Amen.
But in the process of speaking life to it, that seed, hallelujah, that dead seed had to grow.
Azungumzia uhai kwao. Unaona ile mbegu ambayo wakati huo ilikuwa haiko hai ilitakiwa ikue, imee.
One man planted for no water, but God get an increase. Amen.
Tunapenda kusema mmoja anapanda mbegu, mwingine anamwagilia na kupalilia, lakini Bwana ndiye anapata mazao.
So from those seeds that hit that fertile soil and the rain that God sent, it puts itself in action and there's a motion to grow, to live. Amen.
Kutokana na kile tendo cha kupandwa, unakuta ile, yani ile process ya kuanza kumea na kuota inatokea.
Where God said it was good.
Na Mungu alisema hiyo ni njema.
Amen. Read, hallelujah.
Amen.
Thank you, Jesus. Let me read 29. Thank you, Jesus.
I already read 29, so you can go on.
And God said, behold, I have given the herb-bearing seed which is upon the face of all the earth, and every tree. Hallelujah. And to which is the fruit of the tree yield seed.
Yes.
Amen.
Amen.
To you it shall be for meat.
Yes.
Amen. God called, hallelujah, the fruit of the tree meat.
Mungu ameita matunda kwenye mti ni chakula.
Amen. Praise God. You know, we acknowledge cuckoo, we acknowledge which is chicken, we acknowledge tilapia fish.
Sio miti ya nyama, miti ya chakula. Tunatambua kuku, tilapia, samaki,
You know, we acknowledge different type of pork and other types of meat that out there.
aina mbalimbali za nyama tunaziita nyama.
We call it meat. But the trees, the fruit of the trees, God said it's meat too.
Lakini matunda ya mti Bwana ameita ni nyama.
Amen. Amen.
Amen, ni chakula.
And read 30, 30 and 31.
30 na 31. Na chakula cha kila mnyama wa nchi na kila ndege wa angani na kila kitu kitambaacho juu ya nchi chenye uhai, majani yote ya miche ndiyo chakula chenu. Ikawa hivyo. Mungu akaona kila kitu alichokifanya, na tazama, ni chema sana. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya sita.
Genesis 1 and 30. And to every beast of the earth, and to every fowl of the air, and to everything that creepeth upon the earth, wherein there is life, I have given every green herb for meat. He not only gave the trees, but the herbs that we eat. Amen. That we, you go to the store and they put it in like a salt shaker, different type of herbs and ingredients that you cook with. But God had, before they put them in the salt shaker, they got them out of a field. They grew in the dirt.
Yeah.
Amen.
Anazungumzia tujapewa tu chakula, bali hata viungo. Ndio anazungumzia viungo vinavyotengenezwa.
Amen.
Inatokea ni majani yanasagwa, yanakaushwa, yanasagwa, tunapata viungo.
It come from a root. It come from a leaf. It come from a stem.
Yes.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
God did it.
Mungu amefanya yote hayo.
God said it. God did it.
Mungu ni mwema sana.
And he said it was good.
Alisema yote ni mema.
Say that, please.
Amesema yote ni mema.
Oh, praise God.
Yeah.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen. So in here in 31, and God saw everything that he had made, and behold, it was very good.
31.
It wasn't just good to him. It was very good.
Amen.
Amen.
Mungu alisema yote ni mema sana, chema sana.
Hallelujah. Whatever God do is perfect.
Anachofanya. Chochote Mungu anachofanya ni kamilifu.
Amen.
Kiko safi kabisa, kiko sawa.
And that every evening and the morning, hallelujah, were the sixth day.
Kina kasoro.
Amen.
Yes.
Hallelujah.
Hallelujah.
Let's go to Timothy 2:6.
Twende Timotheo, waraka wa pili wa Timotheo 2 mstari wa 6.
Amen.
Nitasoma katika jina la Bwana. Yampasa mkulima mwenye taabu ya kazi kuwa wa kwanza wa kupata fungu la matunda.
The husbandman that labor must be first partaker of the fruits. Amen.
Amen.
A person must have a single-minded desire to please God.
Yaani mtu anapaswa awe na hamu, shauku kubwa sana ya kumpendeza Mungu.
God's rules in order to succeed and hallelujah must work hard, encouraged by the promises of blessings. Amen.
Amen. Yaani zile sheria za Mungu alizotupatia inabidi mtu apambane kuzitii ili aweze kufanikiwa na kupata baraka zake hapa duniani, na tunataka pia waende mbinguni.
Being obedient to God's rules, being obedient to God's word for a blessing.
Aweze kwenda mbinguni.
Amen.
Kutii amri za Mungu
And being encouraged by the promises of God that you will get a reward for your faithfulness.
na kupewa moyo na tumaini kwamba kuna thawabu kwa kuwa mwaminifu.
But God is a husband.
Lakini Mungu yeye ndiyo anayefuatilia ule bustani ila shamba lile.
Amen.
Ndio amepanda, amesimamia yote.
Hallelujah. God is, hallelujah, he is the head. God is the head of his church, which is illustrated as his bride.
Yaani Bwana ndiyo kiongozi wa kanisa, mkuu wa kanisa ambaye ndiyo bibi harusi wake.
Amen. But he's saying, but naturally, this natural fruit, the laborer must be first partaker of the fruit. Amen.
Haleluya.
When you laboring with your hands, amen.
Yaani
Hallelujah. God says it's okay. Amen.
mkulima anapohangaika shambani mwake, Bwana anasema ni vyema, ni sawa.
Now we put God first.
Tunamweka Mungu kwanza.
He's the first partaker of the fruit.
Yeye lazima apate matunda ya kwanza, fungu la 10.
Amen. So what we as saints and what we do as saved people to the glory of God and for the church, amen, it goes first to God.
Kile tunachofanya kama watu wa Mungu kinaenda kwanza kwa Bwana.
Our tithes and offering go first to God.
Fungu letu la 10 linaenda kwanza kwa Bwana.
Our spiritual sacrifices that we make daily and fasting and praying is as unto the Lord.
Zile sadaka zetu na kafara zetu tunazozitoa kila siku kwa Bwana zinaenda kwake kwanza. Ndio maana tunaanza siku na Bwana.
Amen. Amen. And what remained from that sacrifice, God would allow you to partake of like he did his Levites.
Amen.
Amen.
Kile ambacho unafanya kama wale wakuhani inabidi kiende kwanza kwa Bwana.
Where they were able to take their meat hooks and go down into the portion of the sacrifice and obtain for themselves. Amen.
Walawi, wana wa Walawi waliruhusiwa kula kwenye zile sadaka za Bwana zilizokuwa anatolewa.
For God said in his word, my Levites are an inheritance unto me. I'll take care of my Levites.
Yeye Bwana alisema atawatunza watumishi wake Walawi.
Even the scriptures say in reference to the firstborn being, hallelujah, dedicated, that God will take unto himself as Levites. It's written in his word.
Umeona, Bwana atamchukua kama Mwalawi wake.
It's such a blessing to be firstborn.
Ni baraka sana kuwa wazaliwa wa kwanza.
Amen.
Amen.
Thank you, Jesus.
Amen.
Thank you, Lord. So what I just described was natural obtaining of the fruit. Amen.
Ameelezea kuhusu matunda kwa asilia,
To be fruitful and multiply.
kuweza kuzaliwa kwa matunda yakaongezeka.
Hallelujah. Explaining how fruit develop. Hallelujah. The ovaries of it and the seed.
Ameelezea matunda yanavyoongezeka na kukua,
And how God, he commands that we bring forth this fruit. Amen.
na Mungu ameamrisha tuzae matunda hayo mema.
Amen. He commanded that we bring forth what he put in us that he wants to see He wants to see a development. He wants to see a growth.
Anataka kuona kukua na maendeleo,
And that development and growth is you being a child of God from being weaned from the milk to the meat. Amen.
kutolewa kwenye maziwa kwenda kwenye nyama,
That meat of the tree, that fruit of the tree. Hallelujah.
tunda la mti ule. Haleluya, amen.
Amen. The word of God says they that have been taught expound to them that teaches.
Wale waliofundishwa wanatakiwa waelezee wale ambao wamefundishwa.
God done taught you. You want to know what you know.
Mungu amekufundisha, anataka kujua wewe unajua nini, wafundishe wengine. Ndio watu wanapenda kusema hivyo.
Talk to me.
Oh, sema niambie umejifunza nini.
Amen. Amen. I want to see the fruits of what I put in you.
Anataka Bwana aone matunda ya kile ambacho amekiweka ndani yako, lile neno aliloweka ndani yako. Unapoomba unamrudishia, unapofundisha watu
You sit in a teacher's classroom and you do not do the assignments and you do not demonstrate that you understand for that level of learning what was being taught to you,
darasani, haufanyi homework, hauoneshi kama umeelewa kwa kiwango ulichofundishwa,
you will fail and you will have to repeat that same class again.
utashindwa hilo somo na utatakiwa ulirudie tena.
What took you a whole year of learning that you did not receive
Ikichukua mwaka mzima ambacho hukupokea,
and that you were idle and slothful and lazy to study,
ambacho ulikuwa mvivu kusoma, itabidi urudie tena.
you have to do it again. You cannot go forward
Huwezi kwenda mbele
unless you make an effort to go forward.
bila kufanya juhudi ya kwenda mbele,
Unless you make an effort to want that knowledge.
kufanya bidii kutaka ile maarifa.
Amen.
Amen.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Let us go to, hallelujah, John 15:1.
Twende Yohana 15:1.
St. John 15:1.
Yohana Mtakatifu.
And this section of the lesson describes defining spiritual fruit.
Hapa tunazungumzia matunda ya kiroho.
Amen. I would like for you to read 1 through 3, please.
Tasoma 1 mpaka 3. Mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa, na kila tawi lizaalo hulisafisha, ili lizidi kuzaa. Ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia.
Jesus said, I am the vine, and my Father is the husbandman. Every branch in me that beareth not fruit, he taketh away. And every branch that beareth fruit, he purgeth, that it may bring forth more fruit.
Yes. Yes.
Amen.
Amen.
Amen. God, what you do for the Lord, and your witness and your testimony, and your giving to God's people, whatever it is you're doing to the glory of God, God going to purge you that you will bring forth more fruit.
Unachomtendea Bwana katika shuhuda zako, unapotoa kwa watu wa Mungu. Mungu atakusafisha, utazidi kuzaa matunda mema zaidi.
Amen. Amen.
Sawasawa mti unaokatilia,
Your labor in the Lord will not be in vain.
kazi yako katika Bwana haitakuwa bure.
Amen. He sees that you're about a good work. Amen.
Anaona wewe unahusika na kazi njema,
And you're giving him glory and you're giving him praise. Hallelujah.
unampa sifa na utukufu.
So he's going to purge you that you bring forth more fruit.
Haleluya. Atakusafisha vizuri ili uzae matunda mema zaidi.
Amen. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
And hallelujah. And it said, every branch in me that beareth not fruit, he take it away. And every branch that beareth fruit, he purgeth it, that it may bring forth more fruit. Now ye are clean through the word which I have given, hallelujah, which I have spoken unto you, the Lord said.
Amen.
Read 4 and 5, please.
4 na 5. Kaeni ndani yangu nami ndani yenu, kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu. Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akaaye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana, maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote.
John 15:4, the Lord said, abide in me, be in me, and I in you. As the branch cannot bear fruit of itself, except it abide in the vine. No more can ye, except ye abide in me.
Amen.
Amen. You can't live without me.
Amen.
You got to abide in me. You got to, hallelujah.
Yaani hatuwezi kuishi bila yeye, inabidi tukae ndani ya Yesu.
For the Lord said, I am the vine,
Yeye amesema ndiye mzabibu na sisi ni matawi.
and ye are the branches. He that abideth in me,
Anayekaa ndani yake Yesu na yeye Yesu anakaa ndani yetu,
and I in him. Thank you, Jesus. The same beareth much fruit.
huyu anazaa matunda sana.
For without me, you can't do nothing.
Bila yeye Yesu hatuwezi kufanya chochote, tunapoteza muda kabisa.
If you are saved and sanctified and filled with the Holy Ghost,
Kama umezaliwa, umekombolewa na kujazwa na Roho Mtakatifu,
amen, a child of God,
amen, mtoto wa Mungu,
abide walking in the Spirit of God,
ukitembea katika Roho wa Mungu,
God being in you, hallelujah, and you being in him, God said you're going to bring forth much fruit.
Mungu akiwa ndani yako na wewe ukawa ndani yake, Mungu anasema utazaa matunda sana.
Amen.
Amen.
That's the key of bringing forth much fruit.
Hicho ndio ufuo ambapo hicho ndio kiini cha kuzaa matunda sana, ndio funguo.
Amen. Because you having the Spirit of God, you not only have the love of God, but you have the desire to please God and do whatever God commands you to do.
Haleluya.
So it should be natural for you to bring forth much fruit
Yaani ni kawaida kabisa wewe kuzaa matunda sana.
because you want to please the Master.
Unataka kumpendeza Bwana,
You want to hear, well done, thy good and faithful servant.
unataka kusikia kazi njema, mtumishi wangu mwaminifu.
I've given you charge over a few things. Hallelujah. I come to give you charge over much. Come and enter into, hallelujah, the rest of your Lord.
Yaani nimekuacha katika vichache, umekuwa mwaminifu, karibu katika pumziko jema.
Amen. Where much is given, much is required.
Aliyepewa mengi ndio atakayeulizwa mengi pia.
And the Lord made it clear, without me, you can't do nothing.
Na Bwana ameshasema bila yeye hatuwezi kufanya chochote.
Amen.
Amen.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Read verse 6, 7, and 8, please.
6-8. Mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi na kunyauka. Watu huyakusanya na kuyatupa motoni yakateketea. Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lote nanyi mtatendewa. Hivyo hutukuzwa Baba yangu kwa vile mzaavyo sana, nanyi mtakuwa wanafunzi wangu.
John 15 and 6. The Lord said, if any man abide not in me, he is cast forth as a branch and is withered.
Amen.
Amen. Hallelujah. And men gather them and cast them into the fire, and they are burnt. You're no good.
Yaani mtu, yani anakuwa mtu hafai. Yaani umeokoka umekaa tu uzae matunda, ni hatari sana.
This is the answer as to why Jesus say, you can't do nothing without me.
Ni hatari sana. Ndicho maana Bwana amesema mwenyewe bila yeye hatuwezi kufanya kitu. Hatuwezi kuzaa matunda na tutakataliwa mwishoni.
Because without God, at one point or another, you're going to wither.
Kwamba kwa sababu utajikuta unanyauka, yani unakufa kiroho,
And in the process of it withering and whatever fruit you do have spoiling, it's no good to God.
na utaona yani matunda utajikuta hufai mbele za Bwana.
It's no good for you.
Haikusaidii chochote.
Amen. So like any spoiled item or anything, what is it done? It's cast away, it's thrown away.
Kama kitu chochote kilichoharibika kinafanyika nini? Kinatupwa.
But God also add that it be cast in the fire and be burnt.
Na Bwana ameongezea hapa, anasema kitatupwa kwenye moto kiteketee.
Amen.
Huu ni moto wa jehanamu.
Amen. So that analogy of being burnt and cast spiritually is talk about those that aren't in Christ, that don't know the Lord, that do not have the Spirit of Christ.
Nazungumzia.
Hallelujah. Damnation.
Yaani hapa nazungumzia hukumu ya milele, moto wa milele wa jehanamu.
Hellfire. Hellfire.
Moto wa jehanamu.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya. Ni hatari sana kuokoka alafu kakaa.
John 15 and 7, if any abide in me, and my word abide in you, ye shall ask what you will, and it shall be done unto you. Amen.
Amen.
This is a blessing, a benefit in being in Christ Jesus.
Hii ni faida ya kuwa ndani ya Yesu Kristo.
This is a promise among many promises to the people of God
Hii ni ahadi kwa watu wa Mungu ambao ni waaminifu,
that are faithful, that will serve God in spirit and in truth.
ambao wanamtumikia Bwana katika roho na kweli.
Amen. And that will go out and proclaim this great gospel.
Wataenda kutangaza hii injili kuu
To proclaim this great gospel to the saving of souls.
kwa ajili ya kuokolewa.
Praise God.
Haleluya.
Hallelujah. Did you read 8?
Yes.
Okay. Herein is my Father glorified, That ye bear much fruit.
Amen.
So shall ye be my disciples. God is glorified by the things, by the fruit, the things that we do for the kingdom of God.
Mungu anatukuzwa kwa matunda, mambo tunayofanya kwa ufalme wa mbinguni.
And God is well pleased when we do those things which are righteous, those things which are holy in his sight.
Mungu anapendezwa tunapofanya mambo ambayo ni ya haki na ya matakatifu mbele zake, mbele za macho yake.
God is well pleased when we persuade men to come to him.
Bwana anapendezwa tunapojitahidi kushawishi watu waje kwake, waje kwake waokolewe,
Come to him to be saved. Amen. Giving them the word, giving them a word of salvation.
tukiwapa watu neno la wokovu.
God is not only pleased, but God is glorified.
Mungu sio kwamba anapendezwa, bali anatukuzwa,
Because then we bear much fruit
kwa sababu tunakuwa tunazaa matunda mema sana na ambayo ameshasema ni mema.
that he say in his heart that is very good. And so shall you be his disciple.
Kwa hiyo hapo utakuwa wewe ni mfuasi wake, utakuwa mfuasi wake.
So shall you be his follower. Amen. I want to say here that God will punish those who fail to produce fruit. Fruits meet for repentance.
Yaani Mungu atawahukumu na kuwaadhibu wale ambao wanashindwa kuzaa matunda ya toba.
In the teachings, Jesus and John, fruit represent good works for righteousness and believing and receiving the Holy Ghost.
Katika mafundisho ya Yesu na ya Yohana, matunda yanawakilisha kazi njema za haki na za kuamini na za kupokea Roho Mtakatifu.
John 5:28,
Yohana 5:28.
marvel not at this, for the hour is come in that which all that are in the graves shall hear his voice. John 5:29, and shall come forth they that have done good unto the resurrection of life, and they that have done evil unto the resurrection of damnation.
Amen. Amina.
Read that, please.
28, Yohana Mtakatifu 5:28. Msistaajabie maneno hayo, kwa maana saa yaja ambayo watu wote waliomo makaburini wataisikia sauti yake, nao watatoka, wale waliofanya mema kwa ufufuo wa uzima, na wale waliotenda mabaya kwa ufufuo wa hukumu.
Amen. So Matthew 3:10, and now also the axe is laid at the root of the trees. Therefore, every tree which beareth not forth or bringeth not forth good fruit is hemmed down, torn down, and cast into the fire.
Yes. Mathayo Mtakatifu 3 mstari wa 10 inasema, na shoka limekwisha kuwekwa penye mashina ya miti, basi kila mti usiozaa matunda mazuri hukatwa na kutupwa motoni.
Amen. Do you get it, saints? Do you get it, people of God, about being fruitful for God?
Mmeelewa mpaka hapo watakatifu? Mmeelewa watu wa Mungu kuhusu kuzaa matunda kwa ajili ya Bwana?
Amen. And it involves a work in being a child of God and unto salvation, unto righteousness.
Inahusiana wewe kuwa mtoto wa Mungu katika wokovu wa Yesu Kristo.
Amen. This concludes part one of our lesson.
Amen. Hapa tutamalizia sehemu ya kwanza somo letu.
What fruit do you bear?
Matunda gani unabeba?
What fruit do you bear?
Matunda gani unazaa unabeba?
Amen. Amen.
Amen. Asante Yesu. Thank you Jesus.